Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MARIOO pamoja na mpenzi wake Paula. MARIOO bana, siku ya jana tunafahamu ilikuwa ni Samakiba, maanake ilikuwa ni Samatta pamoja na Alikiba. Mechi yao ambayo ilichezwa, mechi moja ambayo ilikuwa ni ya kibabe kwelikweli. Tuweza kushuhudia mastaa tofauti tofauti wakicheza, lakini pia mastaa wa upande wa mziki, mastaa wa upande wa kucheza, wachezaji wa mpira kabisa official, maana kuna wale wanamuziki lakini pia wanapenda mpira. MARIOO ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kucheza siku ya jana, lakini pia Alikiba, Tundamani na watangazaji wengi wa pale Azam. Niliweza kuona watu wengi tofauti tofauti walicheza, lakini pia wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania walikuwemo, wakijaribu kusapoti hii Samakiba, kwa sababu ni foundation ambayo imeanzishwa na kina Alikiba pamoja na Samatta, ni kwa ajili ya kusaidia watu, na mwaka huu lengo lao kubwa lilikuwa ni kusaidia watoto njiti, watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo wakasema kwamba kuna vifaa maalum ambavyo vinatakiwa viwepo, ambao vifaa vile sasa baada ya siku ya jana kuwa vimeshakusanywa, vitaenda Kibiti, lakini vingine vitaenda Kigoma. Alikiba anatokea Kigoma, kwa wameamua watu wa Kigoma pia aweze kuwapatia zawadi kama ile, kwa hiyo vitaenda Kigoma. Lakini pia Samatta anatokea Kibiti, kwa hiyo pia vingine vitaenda kule Kibiti. Na mgeni pia rasmi alikuwa na ni Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Sasa MARIOO siku ya jana bana, kidogo nyota ilimwakia. Yeye alikuwa ni upande wa Team Kiba na aliweza kuingia akawa amefunga goli, licha kuwa Team Kiba alifungwa goli 4 kwa 2. Magoli ya Team Kiba miongoni mwa magoli yaliweza kufungwa na Omari au MARIOO. Sasa MARIOO kitendo cha kufunga goli kikweli, alafu uwanja pale wa Azam Complex aliweza kufurahia sana, amefurahia kweli kweli, na ikabidi aandike na akasema kwamba lile goli anaitoa kama dedication kwenda kwa mwanamke wake mpendwa kabisa ambaye ni Paula. Ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha lile goli akifunga kwenye page yake ya Instagram hapa, na akawa amesema kwamba jamani, I would like to dedicate this goal to the most beautiful red, the real Paula Kajala, nakupenda sana. Alafu akawapongeza pale, hongera sana my brother Alikiba pamoja na Samagol kwa kuendeleza hizi mambo ambazo mnazifanya. Kwa kweli hayo ni maneno ya kwake MARIOO akiwaambia kwamba jamani, hili goli ambalo nimefunga linaenda moja kwa moja kwa mpenzi wangu The Real Paula Kajala, nampenda kwelikweli. Lakini akapongeza pia Alikiba kwa kuendelea kufanya vitu kama hivi. Lakini Pitmana Kwache hapa alikuwa mtu wa kwanza, akaja sema kwamba Yanga jaribuni kuifikiria hii, huyu mwamba inaonekana anajua kweli kweli. Wasema mbadala wa Fiston Mayele, wasikwamba nanunua, wasikwamba matumizi mabaya ya fikra mzee wangu, labda tufikirie performance yake, performance ya Yanga Day. Wasikwamba Yanga tena au Simba, mlisi wa boko huyo. Wasema kwamba bad kama bad, na kupenda sana we mwanaume ni basi tu. Wasi kwamba blo wangu umetumia nguvu na kasi kubwa kwenda kushangilia kuliko hata nguvu iliyotumia kuicheza mechi yenyewe. Wasi kwamba assist ya Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne huyu hapa ni Meja Kunta. Wasema Country Wiz akaja kusema kwamba da bro nimecheka kweli kweli. Wasi kwamba ile miguu kumbe ina kitu bwana, ise uko vizuri. Wasi kwamba umetisha sana mwamba. Wasi kwamba thank you so much Tanzania for your kindness. Sudan student Muhimbili, yani Watanzania wanachezaga na fursa kweli kweli. Wasema kaka piga goli la ndani yaya haihesabiwi, all the best Omari TZ. Wasema kwamba Fahyvanny anatamani na yeye bwanake angekuaga anakimbia hata mbio za mikoani, ila ndo hivyo sasa tena ni tipo tipo tetema. Ona wenzie walivyo proud na mabwana zao, yani mwanaume yuko flexible. Faima sasa mwanaume wake amejazana kwelikweli. Wasema bro, goli lenyewe ni moja tu tayari ushalihonga. Wasema kwamba yana muda basi, goli moja tu tayari umeshalihonga. Wasema kwamba Rayvanny ile miguu yake ya bia hutoboi. Wasema aongeza gym ya miguu baba.
Hiyo ni vichelewa sio miguu. Sasa bro, ongeza mazoezi, naona namba yako pale Yanga muda si mrefu itabaki wazi. Wewe sasa kwamba naomba dua za Paula. Anasema unavimbaga goli la mchongo. Sasa Paula wa nini tena hapo jamani? Goli umefunga wewe, alafu goli anapewa Paula. Paula anahusikaje jamani hapo tena? Wasema Senk ni kubahatisha, ushazoea PS mzee. Yaani kwa kweli hata sioni ulichokifanya hapo kama ni cha maana. Wasema mwanangu ungeslide kwanza. Anasema hatutapumua jamani, hilo goli najua litazungumziwa miaka yote. Wasema kwamba goli langu la Msolwa nilifunga form 3 lako. Okay. Mbona kama ulikuwa unawahi kwenda kutetema? Wasema kwamba kwa hiyo speed uliotoka nayo hapo baada ya kufunga goli ilibaki kidogo tu tukushikie buza. Wasema nimependa sana badi. Wasema kwamba vipaji vingi, gereji, music, mpira, oya mpeni baba maua yake, maana yuko vizuri kweli kweli. Wasema na kitu utafika mbali tajiri MARIOO amikimbio ya Mbappe mtupu. Wasema na kabumbu kumbe lipo ndo umekimbiaje sasa jamani hivyo? Ila sasa goli moja tu umeshampa na Paula, sisi mashabiki zako tutabaki na nini? Kwamba goli moja tu tayari Paula ameshamilikishwa, kwamba ile goli na linaenda moja kwa moja kwa mwanamke wangu ambaye ni Paula. Mwanamke wake ambaye ni Paula. Watu wanasema kwamba Rayvanny yeye pia ni tipwa tipwa, hawezi kufanya hata mazoezi. Kwa hiyo bora huyu yeye anacheza mpaka na mpira. Wasi kwamba da kweli mapenzi yanakupeleka puta. Kwa hiyo ndo kwamba goli hilo tu tayari umeshamkabidhi na mwanamke. Yaani wanaume wa hivi bana ndo wale ambao unakutaga baadaye wakiachwa wanaanza kulia, vitu vyote anakuwa ameshamkabidhi mwanamke. Mwanamke anapoamua sasa kuondoka, anaondoka na mali zake zote, unabaki kulia na kujuta kwa nini ulimpa mali zako zote mwanamke huyo. Kikwe sometime amjifunze kulingana na makosa ambayo huwa wanafanya wanaume wenzenu. Mtakuja kujuta baadaye wanaume hawa wanawake hawa wakishawaacha. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tukiez Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye, ndapo Mola akijalia.